Shirika la mawasiliano la TTCL tayari limeanza ujenzi wa mkonge wa mawasiliano ya intaneti kwenye njia ya Machame inayopanda mlima Kilimanjaro baada ya kukamilisha huduma hiyo kwenye njia ya Marangu. Kauli hiyo inabainishwa na mkurugenzi mkuu wa TTCL wakati wa kuwatambua walioshiriki katika ujenzi na uzinduzi wa mawasiliano kwenye mlima wa Kilimanjaro katika njia ya Marangu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa uzinduzi wa safari kuelekea mlimani ulituagiza tuongeze wigo wa upatikanaji wa huduma za mawasiliano na internet katika vituo vya utalii nchini, na agizo hilo tulichukua na tumeshaanza kulifanyia kazi. Hivi sasa shirika limeshaanza ujenzi wa mkongo wa mawasiliano katika njia ya Machame, ambapo tumeshafika kituo cha Barafu na vituo vingine kama Karanga na tunaelekea Barranco, lakini tunategemea ifikapo mwezi Septemba mwaka huu tutakuwa tumefika Machame Gate. Kwa njia ya Machame itakuwa yote ina mawasiliano mpaka kileleni.
Matarajio ya uwepo wa huduma ya intaneti ni pamoja na kutangaza zaidi shughuli za utalii pamoja na kuongeza pato la taifa linalotokana na shughuli za utalii.
Mpaka sasa nimeambiwa watumiaji zaidi ya 24,837 wameshatumia huduma hii wakiwa katika mlima Kilimanjaro. Hili ni jambo la kujivunia sana. Hivi sasa nimeambiwa shirika mmeanza ujenzi wa mkongo wa mawasiliano katika njia ya Machame Gate na unatarajia kukamilika kabla ya mwezi Septemba kama ulivyosema mkurugenzi mkuu mwaka huu. Naomba nitoe rai kwamba tuhakikishe mradi huu unakamilika kwa haraka. Kama tumeona matokeo haya, naamini matokeo ya ujenzi huo yatakuwa mazuri zaidi, na si vibaya kuona na njia zingine pia zinazowezekanika. Basi tuongeze nguvu tu.
Mawasiliano hususan ya internet ni muhimu kweli kweli katika kutangaza na kuendeleza utalii. Baada ya uzinduzi wa internet katika kilele cha Kilimanjaro mwaka jana, tumeshuhudia watu wengi wanaopanda mlima Kilimanjaro, wageni wetu wanafanya live streaming. Kwa hivyo kutusaidia kutuonyesha kwamba mlima Kilimanjaro kwanza huko Tanzania kama mkurugenzi mkuu alivyosema, lakini pili ni kivutio cha utalii kilicho salama na ni vizuri kila mtu aweze kukishiriki.